Kama jeshi la magereza, jukumu letu kimsingi ni kuwalinda wahalifu na kuwarekebisha tabia zao. Na katika wiki ya msaada wa kisheria, kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria, jukumu letu sisi magereza ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya wahalifu kuweza kupata msaada wa kisheria wakiwa magerezani, lakini pia tuna wajibu wa kuhakikisha tunawasaidia kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunawapa msaada wa kisheria kwa muda wote wanapokuwa gerezani. Karibu sana, na hivi ni vijalada mbalimbali ambavyo vinaeleza haki za watuhumiwa au wafungwa wanapokuwa gerezani. Wana haki kama binadamu wengine, ambapo wanakuwa wanaweza wanakupatiwa huduma mbalimbali kwa mujibu wa sheria zinazoongoza jeshi la magereza.
Anaweza kawa yuko gerezani lakini anahitaji kuwa na watoto.
Ndio.
Hizo haki anazipataje? Asizae tena.
Hapana.
Maana kuna watu wanaacha mke wake ni mzuri kupita kiasi.
Ni kweli unachokisema ni kweli. Sisi
haki yake iko wapi? Unajua vitu vingine sasa tukiangalia sasa hali ni mbaya.
Tunakubaliana na unachosema, Kimsingi unachotakiwa kufahamu kwamba sisi kama jeshi la magereza tunapokea wahalifu ambao wamefungwa na mahakama.
Sema neno basi.
Swala la yeye kukaa na huyo mpenzi wake au mke wake gerezani, hilo ni swala pengine mahakama ndio wanaweza kuliangalia, lakini sisi tunampokea na kumhifadhi kwa mujibu wa sheria.
Kwa majibu mazuri. Ila tunachoomba ni kwamba wafungwa waweze kuzitambua haki zao wakiwa kule. Kikubwa haya majalada, haki za watuhumiwa na mahabusu wapelekewe.
Sawa sawa.
Wazisome, wazielewe.
zitafika,
Kama kuna haki fulani na kiuko humu, muitizame upya.
Sawa.
Sawa jamani.
Sawa, tumekwenda.
Haki ya kuoa au kuolewa akiwa gerezani au imekuwaje, lakini haya nadhani ni mambo ya kisheria. Siwezi kuyaingilia.
Hilo linahitaji mabadiliko.
Mimi naitwa SSP Isaya Manga na niko na wenzangu hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii katika wiki hii ya msaada wa kisheria. Sisi kama jeshi la polisi, sheria hii ya msaada wa kisheria imetutaka kusaidia wale walioko kwenye vizuizi kupata huduma hizi za msaada wa kisheria. Lakini pamoja labda na kutoa huduma zile za msaada wa kisheria kwa wale walioko kwenye vizuizini, lakini kwa wiki hii pia tunatoa elimu kwa watu watakaokuja katika banda letu katika masuala ya usalama barabarani, pia na dawati la jinsia. Haya ni mambo mtambuka ambayo kimsingi yanawagusa wananchi. Ni vyema wakapata elimu ili waweze kuona namna gani wanakabiliana na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Na kitu kingine ni kwamba niseme tu kwamba hii ajenda ya kataa rushwa bado hatujaifanyia kazi vizuri, kwa sababu swala la malalamiko barabarani bado ni makubwa, lazima tuendelee kuyafanyia kazi. Naamini kwa mkoa wetu wa Mbeya yako malalamiko machache, sio mengi, machache ambayo tulishazungumza na RPC anaendelea kuyafanyia kazi. Bado usalama barabarani na jinsi wanavyoendesha baadhi ya wenzetu wengine sio waaminifu, ile inaendelea kufanyiwa kazi kwa karibu sana. Nichukue nafasi hii kushukuru sana RPC na RTO. Muendelee kwa sababu bado hatujapona kwenye swala la rushwa barabarani, hatujapona, bado tunaumwa. Kwa kuwa tunaumwa, na naamini jeshi la polisi lina vijana makini kama ndugu yangu Willis Matei kwa kushirikiana na nyie wasaidizi wake, hebu tujitahidi kuwasaidia wananchi, hasa wamiliki wa magari daladala na bajaji, wanapata shida, wanapata shida. Ndio maana sitaki
Wananchi hususan wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za wakili za kupata haki za kisheria. Kauli mbiu ya mwaka huu kama inavyojionyesha ni kwamba maboresho endelevu ya haki jinai, kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wakati. Haya yanajumuisha kutoa elimu ya kisheria kwa umma, ushauri wa kisheria na huduma zingine za kisheria ikiwemo elimu ambayo tulianza kutoa tangu asubuhi. Huduma hii inatolewa katika maeneo ya wazi na katika maeneo ya vizuizi, yani katika vituo vya polisi na magereza. Aidha, maadhimisho haya ni njia mahususi ya kuunganisha taasisi za serikali na zile zisizo za serikali na katika kumhudumia mwananchi, na hivyo kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na wadau.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kwa mwaka 2021 yamekuwa ni ya kipekee sana, kwani yataendelea kusisitiza utumiaji na uboreshaji wa mfumo mzima wa haki jinai katika sheria zake. Kwa leo nitaongelea maboresho machache tu Ambayo nadhani ni ya msingi katika kuadhimisha siku ya leo. Moja, mbadala wa kifungo na kufanya kazi za jamii kwa makosa ambayo si makubwa. Tunaiomba mahakama itumie utaratibu huo sasa. Hakuna sababu ya kufunga watu pale ambapo makosa ni madogo, na hii tunaita alternative sentencing. Na kama ilivyotoka kuna kitabu kimetolewa na mahakama kinaitwa Guidelines on Sentencing cha mwaka 2021. Tunaiomba mahakama kitabu hicho kitumike zaidi na kisambazwe katika mahakama zote, na pia sisi wanasheria tukitumie katika kupunguza swala zima la kufunga na kupeleka watu jela. Mbili, mkuu wa kituo cha polisi ana mamlaka ya kupunguza adhabu chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Ukisoma kifungu cha 170 kifungu kidogo cha 6 kinampa mamlaka ya kutoza faini kwa mtuhumiwa kama atajiridhisha kuwa mtuhumiwa ametenda kosa ambalo ni dogo na mtuhumiwa analikubali kosa hilo, na hivyo itapunguza sana kurundikana makesi mahakamani.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.